Leo ilikuwa siku ya kusherehekea katiba. Wakenya, my dear Kenyans, wacheni waambie ukweli. Katiba ya Kenya inasaidia wala mapaparasi wako pale juu, mambwenyenye. Katiba ya Kenya inasaidia mambwenyenye. Mnyonge wa chini, raia wa kawaida, hakuna mahali sheria ya Kenya na mprotect. Nawaambia ukweli. Kwa sababu gani? Angalia saa hizi hata mkienda kesi kotini za maufisadi. I think mmeona watu wengi magavana wanashikwa wameiba pesa za kaunti. Akienda pale kotini anakuwa sanitized. Anaambiwa atoe milioni 200, anatembea scot free. Na ile pesa ameiba ni mingi kuliko ile amepigwa cash bail pale kotini. Hiyo ni sheria ina gani? Eh, nataka kuambia Martha Koome, your courts are becoming sanitizing agents ya corruption ya viongozi wa siasa wala wameshikwa na ufisadi. I tell you the truth. Na vita ya ufisadi siku hizi imekuwa selective. Kwa nini Waititu yeye amewekwa ndani na kuna magavana wengine hapa wameiba pesa na wasahii wanatembea na William Samoei Ruto, wao wamekuwa sanitized, wamekuwa weupe na Raila Amolo Odinga, wanatembea scot free. Huyu gavana unasikia juzi alikuwa anasemekana wa Kericho, sio wa Kericho ama ni huyu Mutai. Unasikia anaenda kuimpeachiwa. And I tell you for free, huyu jamaa ni pesa atatoa na atembea scot free. Nawaambia ukweli, watch the space. That's how our laws operate in Kenya. Mimi nimekuwa hata Makadara kotini, hizi koti za Makadara Milimani. Unapata huko corruption imekithiri hapo. Hata majaji wenyewe wanakuwa manipulated, wanatoa rulings zina favor wa criminals. Wewe ukienda pale kama mnyonge ndio umeshtakiwa, unaanza kuambiwa ukubali makosa ndio uachiliwe, ama uamue ukatae urudi jela. Hivyo ndio unaambia unakuwa warned within your modality. Hutaki kupewa ile uhuru ya kujiexpress pale kwa koti, kana kwamba hiyo makosa ulifanya ili happen aje nini nini, ndio jaji afanye determination ya case. Ukienda kotini kama umeshtakiwa na mbwenyenye, wewe kama mnyonge hautapewa nafasi ya kujitetea pale kizimbani, wewe mwenyewe kujiongelelea. Hamna. Una jaji mwenyewe anakuambia ukubali yes or no. Ndio sasa kesi ishe hivyo na umefinyiliwa hivyo, my dear friends. So nataka kuambia Wakenya, hakuna kitu tuna celebrate kuhusu katiba ya Kenya saa hizi. Na waambie ukweli wa mambo. Mimi kama Bulldozer Patrick Mule, katiba ya Kenya haina maana kwetu. Kwa sababu nini? Hii katiba iko na loopholes mingi sana. It has a lot of loopholes. It has a lot of loopholes. Ndio maana unaona saa hizi kila kiongozi wa siasa kwa ofisi yake anapora pesa za umma because anajua akienda kotini pale ataenda aitishe ile pesa ataitishwa na hapo ingine aenda akainvest. Watajenga hizi manyumba tunaishi huku, hizi manyumba magorofa hapa. Kwani kina Sakaja ndo huyu? Sakaja, I'm very sure Sakaja, governor of Nairobi, akaweza fanyiwa audit vizuri vile pesa ya Nairobi anafanyia kazi. Utapata lot of illegalities there. Utapata lot of corruption there. Utapata lot of fraud cases there. Lakini kwa sababu ya nini? Sheria zetu hazitambui mtu wa kiwango ya juu. Mtu wa chini ndiye anafinyiliwa kwa wakati wote. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, leo ikiwa Katiba Day, wacha niwaambie ukweli, hakuna kitu mna celebrate about this constitution. The only people who can celebrate the constitution ni mabwenyenye wale wakora kwa serikali, kwa sababu hiyo katiba inawasaidia kutembea scot free wakiwa criminals, wakiiba pesa zenu za umma. Sasa hivi tumeona SHA ndo hii imeibiwa pesa. Huyo Duale huyu na huyo mkora anaitwa sijui ni Abdi, sijui ni chairman of what, I don't know. Hiyo hospitali huko sijui inaitwa Lilodian. Yeah? Lednap. Hiyo facility. Kwa nini kama kwa kweli pesa inatangazwa vizuri on public domain na kwa media zote pesa imeibiwa ya SHA, kwa nini hatujaona kitengo cha EACC kikichukua hatua? Kwa nini EACC huwa inahalalisha vita ya ufisadi wakati wamekuwa push na mwanasiasa kule juu washike mtu fulani kama political witch hunt? Kwa nini EACC inatumika siku hizi kama political witch hunt ya wanasiasa wale ambao hawako support kwa government? Sasa kama EACC inafanya kazi yake independently, ingekuwa saa hizi ishashika Duale, akawekwa ndani, akalazimisha kuresign hiyo kiti yake ya CS ndio uchunguzi ufanyike. Kwa nini imekuwa sasa hii pesa ya SHA imepotea? Hatuoni hatua yoyote EACC nyinyi mnachukua kama bodi ya kupigana ufisadi. Where is now the transparency there? Where is the fight on graft? Hatuna. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia Wakenya, hizi sheria mnaona hapa Kenya ni mapambo. Nawaambia ukweli, hii ni mapambo. Nyinyi mnatembea mnaambiwa mko na katiba hapa, lakini katiba iko na mapengo mingi ambayo haijajazwa. Even Raila Amolo Odinga knows that. Kwa hivyo nataka kuambia hata ofisi ya ODPP, ODPP yako pale tu anangojea tu simu ya William Samoei Ruto, amwambie ndo shika Rigathi Gachagua, eka yeye ndani. Enda ushike kina Cleophas Malala, eka yeye ndani. Eka ndo ushike Natembeya, mwambie ako na pesa ameiba ya Trans Nzoia, eka yeye ndani. Kwa nini saa hizi SHA ime